Baba, niliwaza ndashindwa, lakini Yesu kanitia nguvu, ukaja ukaongea na watu wako, ukawaelimisha, na leo tena inakuwa ni muda wako tena. Wanakusubiri hapa wasikilize utanena nini. Nena na hao watu wako. Mimi ni mwanadamu tu, na wewe Mungu sema tu, katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yesu mtakatifu. Kila pepo inayepokonya watu maneno ya Mungu wasisikie vizuri, kwa jina la Yesu Kristo. Acha wasikie, kila mtu agote lake naende nalo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tuinulie Yesu mikono namna hivi. Mwambie mwenzako mkono, mwambie Yesu anakupenda. Amina. Sijui kama kuna mtu anaweza kanikumbusha tu somo letu linasemaje? Unapita nasimama unasema kusudi wengine hawakukua. Inasema nini? Hao watu wako duniani, wako mbinguni. Ha? Somo linasema anakukubali jinsi ulivyo, anakukubali. Uwe mfupi, uwe mwembamba, uwe mrefu, uwe baba, uwe mama, Yesu anafanya nini? Anakukubali, usijidharau. Hivi naeleweka kweli? Yesu anafanya nini? Anakukubali jinsi. Mwanadamu asifanye nini? Asikudharau. Kwa sababu nani anakukubali? Mungu anakukubali. Nikaleta vesi mara ya kwanza ilikuwa Jumatatu, ilikuwa Jumatano. Tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 35. Inasema hivi: mali katika kila taifa mtu amchaye na kuna amchaye na anakumtumikia, amchaye, si ndio? Kwanza amchaye, kisha na kutenda matendo ya haki hukubaliwa na yeye. Nilikuwa naacha kamoja kamoja, na ninyi muunganishe. Hilo ndio somo. Hilo ndio somo. Katika kila taifa mtu amchaye na kutenda matendo ya haki hukubaliwa na yeye. Mtu anayeacha dhambi, mtu aliyeacha vyote akabeba Yesu moyoni mwake anakubaliwa. Nikakwambia neno, nikasema hivi, angalia Kornelio, sadaka, maombi vilisimama mbele za Mungu, ikawa ukumbusho, ikawa ukumbusho wao. Wewe wanatoa unaweza kusema wanatuuzi, hawajakuuzi, ni maisha yako. Baba, unaweza kunisomea mstari wa kwanza, ile 10 mstari wa kwanza, ili kila mtu ajue tunamtumikia Mungu namna gani, na Mungu atakukubali. Je, atakubali kama umemtumikia? Soma baba, inasemaje?
Matendo 10 anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Mstari wa kwanza. Ndiyo.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Wewe peke ukiendelesha hapo chini, inasema ikafika saa 9 za mchana, malaika akamtokea akamwambia Kornelio, sadaka yako na maombi yako imekuwa kumbusho mbele za Mungu. Mungu amenituma, nenda umwambie Petro aje akuombee, kwa sababu wewe ni mataifa, mbingu hazikukubali, lakini kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya maombi, mbingu zimekubali wewe. Pepea, pepea, piga mikono, piga. Unapotoa na unakuwa sawa hujui kutoa. Amen. Nilikuwa nakukumbushia maneno haya. Tunaelewana? Amen. Nikasoma nyingine neno, nikasema hivi, Mungu anakubali mtu anayetenda matendo mema. Nikaonesha mwanamke aliyekubaliwa na Mungu, Mama Mariamu.
Ukisoma Luka 7 mstari wake wa 47. 7 mstari wa 47. Inaongelea sana, wewe mama, dhambi zako nyingi, kwa sababu ya hiki umesamehewa dhambi zako nyingi. Nikamwambia wakina mama, ndio wakati tulisamehewa katika shamba la Edeni tuliotenda dhambi. Mwanamke akasamehewa. Unaweza ukapasoma baba.
Luka sura 7 mstari wa 45 inasema, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Maana mwenyewe anampenda Mungu sana, anamtolea, anasamehewa sana. Naye anayetenda madogo anasamehewa kidogo. Usiwe mvivu wa kufanya kazi ya Mungu. Mpe mwenzako mkono. Mwambie usiwe mvivu wa kufanya kazi ya Mungu. Amen. Kazi ya Mungu sisi inatusimamisha. Kama mnasikia natembea tumbo iko wazi, ninadonda hapa. Kama nilikuwa nakwambia tumbo iko wazi, ninadonda hapa. Kwa sababu namtumikia Mungu, ndio maana ningali naishi. Hapa nakwambia nina maumivu makali. Mpaka hivi nasikia nifungue hii hapa. Niweke tu hapa. Juu nasikia kidonda kinaniuma, usikie. Mnasifu mimi nasikia maumivu hatari. Lakini niko na kusubiria nikupe neno. Kisha wewe mzima na miguu miwili, mikono mienea, tumbo yako nzima, hautaki tu kusema umtumikie Mungu. Muda mwingi tunampa shetani. Muda wa Jumapili ni muda wa Bwana. Amen. Nikakwambia Mungu anadai vitu viwili maisha ya mwanadamu. Anadai wa baba na wa mama. Nikaleta versi moja ya Timotheo wa kwanza 2. Nikakwambia Mungu anasema nini juu ya wa baba. Na napitia kadogo kadogo, wewe mwenyewe haukufika usikie. Mstari wake wa 8. Baba unaweza kunisomea? Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8. Hayo maneno niliyapitia. Nikaonyesha mama ni nani na nani na mama ni nani. Biblia inasemaje?
Tasoma kwa Yesu.
Ndiyo.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata
Ndiyo. Nataka wanaume wakisalisha na wakiombeana, wakiombea mtu kila mahali, mikono iwe imetakata. Nikamwambia ninyi wakina baba, mmepewa uongozi na Mungu, lakini ninyi hamuoni. Wazizi wa kwanza ni wa baba, wenyewe wanaanza kuongoza ni wa baba. Mama atapita, lakini mwenyewe analianzisha ni baba. Lakini Biblia inatuonya tuwe na mikono iliyo takata. Kuna neno lingine la pili nasemaje?
pasipo hasira wala majadiliano.
Pasipo hasira ama majadiliano. Utoe hasira, kujadiliana hakumo. Mkishafika kuyanga na Simba mnaanza hawa ndio wanashinda, hawa ndio wanashinda. Majadiliano yanaondoa utukufu wa kiroho ndani ya mwanaume. Ukitaka kuwa kuhani, aepukana na majadiliano. Unapopambana, tunapenda ushinde, sio majadiliano. Wewe unaambia mimi niko hivyo, ndio unataka wakukubali, ndio utukufu unakutoka. Ndio Mungu akasema mambo matatu sitaki wanaume wayatendelee. Nataka wanaume wasinyoshe mikono iliyo michafu wakiombea watu. Nataka wanaume wasiwe na hasira. Nataka wanaume wasiwe wababa. Mpo? Mmeenda mbinguni, mko hapa hapa. Amen. Hiyo ni kazi yenu wa baba. Nikaongea kama leo wamama ni wachungaji kwa sababu wababa wamelala. Hivi mimi nikajiendea Mungu huko kwenye wako nasema kujafika kanisa, nianzishe kanisa nitakuwa mchungaji. Lakini kwenye Biblia wanaandika mama kuwa mchungaji. Wanaandika mama anapaswa kuwa evangelist.